Akawahifadhi Waislamu. Mtume akakaa pale kwa muda maalumu kwa hifadhi ya kila kitu, alijipanga jeshi, kila kitu alijipanga, wala hakutolewa tozo, hakuambiwa atoe ngamia, atoe tende, atoe faranga au pesa. Alikaa vizuri. Baadaye kujipanga tena kurudi Madina kwenda kukomboa mji wa Madiana. Maka kuna Madina, ndio akaenda kupigana tena vita na akashinda. Kwa hiyo hii yote kwamba historia inajenga nini? Inajenga ushirikiano, umoja, mahusiano. Sasa shehe wangu ndio alikuwa akipresent hapo. Naona sisi na nyie ni kitu kimoja, ambaye kama kuna Muislamu anasema Waislamu na Wasamaki sio kitu kimoja, na muomba atupe andiko kama la wote kitu kimoja. Sasa shehe wangu amepresent hapa, tumemwelewa. Nilikuwa namkaribisha mwenyekiti wa BAKWATA kata ya Buhongwa, Ustazi Maalim Shehe Ramadhani. Shehe, karibu uje utupe kidogo nasaha, mahusiano tu jinsi yalivyo, kuanzia kwa mtume mpaka huku mpaka leo hapa tu. Karibu.
Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bwana Yesu asifiwe sana. Naam, alhamdulillah, tumefurahi sana kama alivyotangulia kusema mwenyekiti wetu wa amani na mjumbe wangu wa kamati ya halmashauri. Sisi kama Waislamu sitaki kuchafua au kuyaongezea aliyosema shekhe wangu ambaye ni mkubwa wangu. Kikubwa na cha msingi, Mwenyezi Mungu katika surati Al-Imran kazungumza kuhusu mahusiano, kasema tuwe pamoja na nyinyi. Sitaki kuzungumza Kiarabu, nazungumza tu Kiswahili kwamba kuweni nao, hakusema msiwe nao. Hiyo ni sura aya, maneno ya Mungu. Sasa kwa mazingira hayo, sisi hatuna budi, ni matakwa ya Mungu, lakini vile vile hata Mtume kama walivyoeleza kisa, naye kazungumza. Sasa sisi kama Waislamu tunasema tutaboresha, hatutayafarakanisha, na tunamshukuru sana, sisi tunamwitaga Ustadh Daud kwa alichokitengeneza mpaka sisi kuwa katika hii hali. Kwa tuseme tu tunashukuru sana, lakini baada ya hilo, mimi kwa majina nimeghafilika kidogo kujitambulisha. Naitwa Ramadhani Sudi, ni mwenyekiti wa BAKWATA kata ya Buhongwa upande wa Waislamu. Na aliyotoka hapa ni shekhe wetu wa kata ambaye ndio mkubwa wenu katika Uislamu. Nafikiri kwa kifupi, baada ya kusema hayo, tunashukuru sana, tuko pamoja na tutashirikiana kwenye kila tunachokiratibu na hatutawaangusheni. Na sisi tunaomba msituangushe. Huu umoja tuuangalie, tuuchunge na tuuenzi. Baada ya kusema hayo, huwa tunamalizia sisi kwa kusema salamu alaikum. Kwa Kiswahili maana yake amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwetu sisi sote. Asanteni sana.
Shukrani sana huyu kiongozi wetu wa BAKWATA kata ya Buhongwa. Lakini kuna ongezeko kidogo. Mungu anasema hivi Kiarabu, ya ayuha nasu, enye watu. Ya ayuha nasu, enye watu. Watu ni binadamu sisi. Ittaqu rabbakum, mcheni Mola wenu au muogopeni Mungu wenu. Yupi huyo Mungu? Alladhi, ambaye kwamba khalaqakum, tumemuumba kutokana na nafsi moja, wa hadha min hajauha wa batha minhuma rijalan kathira. Huyu binadamu ametokana na binadamu, baba yetu wote ni Adamu. Sasa kama kuna mtu ana imani, ana dhehebu, anasema mimi sijatokana na Adamu, huyo sio mtu. Wote tumetokana na Adamu. Hizi aya za kwanza, ya ayuha nasu, enye watu. Baadaye sasa katika maandiko kadri inavyokwenda, aya zikija zingine zinasema ya ayyuhalladhina amanu, enye nyie watu mliyemwamini Mwenyezi Mungu. Hii ni huku ya pili. Kwa hiyo Kwa nini ya ayuha nas, enye watu, binadamu wote katika akasema fi silmi kafa, fateni katika njia wote iliyonyooka. Wote tumeambiwa hakuna mtu yeyote atakayekwenda kinyume. Leo hii tumefurahi furaha yetu kwamba isiyokuwa na kifani. Wenzetu wa Sabato kila mwaka wanatualika kwenye ushirikiano wa maandiko, futari ni kifungua kinywa, tunakuja kujumuika pamoja, lakini tunakuja kuandaa mkakati, lakini sio futari tu. Hata hapa leo ikiwezekana kwamba tunafuturu wote pamoja hapa. Kwa nini? Ya ayuha nas, enye watu, itaku rabbakum, muogopeni Mola wenu. Kwa hiyo baada ya kusema haya, nimrejeshee shehe wangu Alhaji Daudi. Huyu shehe ni mkubwa sana, mtu asije akasema labda shehe vipi. Huyu shehe tunaye mjini kila siku sehemu mbalimbali, na Mungu akipenda kwa uwezo wake aliye juu mbinguni, Jumatatu kuanzia na Jumanne tutazunguka sehemu mbalimbali katika jiji la Mwanza. Baada ya kusema haya, tunasema Mungu awe na sisi, Mungu atujalie, Mungu atujalie kila la heri, Mungu atulinde, lakini Mungu atusimamie. Asanteni sana. Karibu shehe.
Jamani, Bwana awabariki sana na asanteni kwa kuja. Wangapi wamefurahi kwa sababu ya marafiki zetu hawa? Hii ni dalili kwamba Jumapili wanakuja. Sheikh Ibrahim, Jumapili tutarajie hapa patakuwa patoshi. Sasa jamani, nimeona niwaalike kwa makusudi ili mjue kwamba Jumapili wapo wanakuja. Tuko pamoja. Kama wewe ulikuwa unadhani kwamba labda hili ni jambo tu linasemwa semwa haliwezekani, tayari viongozi wao